Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi, lakini Mungu ni Mungu mwenye kufanya pasipo kuuliza mtu. Akazaliwa Musa, na alipokuwa amefika miaka 40 akatoka akaenda nchi ya Midiani akimtoroka Farao. Na akiwa miaka 40 Mungu akamtokezea huko akilichunga kundi la mkwewe Yethro, akamrudisha tena Misri. Na malengo ya Mungu ilikuwa ni kutimiza ahadi yake. Kwa hivyo ahadi za Mungu hazivunjwi na sheria za wanadamu. Ahadi za Mungu hazivunjwi na upendeleo wa mtu. Ahadi za Mungu hazivunjwi na maisha ya mwanadamu anayoyaishia. Akisema kubarikiwa utabarikiwa, haijalishi uko namna gani, utabarikiwa. Haleluya. Akisema utaponywa, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, kwa sababu Mungu ni Mungu anayetenda vile anavyotaka. Kuponywa utaponywa. Haleluya. Maana haendi kulingana na ahadi ama mikataba ya dunia hii. Farao akamzuia akiongea mambo ya kuwa hawawezi kutoka kwa sababu hao ni watumwa wao. Lakini Mungu naye ni nani? Alipochelewa wakapata mapigo 9. Na alipozidi kusonga kuchelewa, mzaliwa wa kwanza wa Misri, kuanzia anayeketi katika kiti cha enzi mpaka mnyama wa Misri akafa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Na wakati wakifa, wale wa Israeli hawakufa, wala umbwa wao hakutoa hata ulimi, kwa sababu walifanya tendo hawa waliokuwa wameagizwa na Mungu mwenyewe. Waliambiwa katika mlango wa kila nyumba, katika mimo pakeni damu ya mnyama mwana kondoo. Na yule malaika wa mauti ambaye amekuwa designated auwe kila mzaliwa wa kwanza, si mzaliwa wa pili, si mzaliwa wa tatu. Malaika anachagua. Umelala kitanda kimoja na mzaliwa wa kwanza, wewe hutaguswa. Atakayeguswa ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya!
Amen.
Unaona hiyo design ya Mungu? Umelala pamoja na wazaliwa wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa mwisho huko, lakini anayeshikwa na kukamatwa na kupokonywa pumzi ni mzaliwa wa kwanza. Misri wakashangaa, matendo haya ya huyu Mungu anaitwa Yehova ni matendo ya namna gani? Wakafanya kuwafukuza wana wa Israeli, wakaambiwa tokeni, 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 tumemalizika sisi, tokeni. Haleluya, haleluya. Wewe unamwamini Mungu wa ajabu, Mungu ambaye si Katana, si Johnson. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu huyu hafananishwi na miungu mingine duniani. Watu wakawa wanazikana, Waisraeli wanatoka. Neno nasema walitoka kwa ujeuri, yaani hawakutoka kwa haraka, yaani mbio mbio, hindeni mlungu za masakazanya, hindeni mlungu za masakazanya, hindeni. Waliwapora mali wa Misri. Wewe nataka hii dhahabu yako. Chukua, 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 chukua. Anachukua tayari. Wewe nilikuona na joho nzuri sana. Hebu nipatie hilo joho. Chukua, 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 chukua. Haleluya. Walitoka kwa ujeuri. Neno nasema walitoka kwa ujeuri. Haleluya. Maana ni Mungu mwenyewe aliyefanya. Haleluya. Haleluya. Asubuhi siku ya pili wakatoka. Gosheni imekuwa ukiwa, hakuna hata bata wa Mwisraeli Gosheni. Ikalala Gosheni. Kakuna hata kakuro kaze na kwao Misri ino Israeli. Haleluya. Watu Sombola, lakini wachichunguza wachilola, lola ovibanda bevina damu chila kabanda kana damu. Atwani ajabu atwa alikwe Yesu, alikwe Mulungu. Haleluya! Mungu huyu ni wa ajabu. Mungu huyu njia zake hazichunguziki. Walipoingia jangwani wakisafiri, kukatokezea kitu ambacho si cha kawaida. Hawajakiona Misri, hawajakiona Gosheni, lakini wameanza kukiona katika jangwa. Kinaitwa wingu na nguzo ya moto. Haleluya, haleluya! Wakaona kuna nguzo ya moto inawatangulia huko mbele, wakaona wingu linatembea nao ili mchana wapate uvuli, wazidi kutembea. Neno nasema mchana liliwapatia uvuli na usiku likatoa mwangaza, ili wapate kusafiri mchana na usiku. Haleluya, alikwe Yesu. Na wakaenda wakafika mahali panaitwa Bahari ya Shamu, wakapiga kambi hapo kando kando ya Bahari ya Shamu. Na katika ile kambi pale wakaona wale maadui zao zamani, wale wa Misri wamesema, basi kwa nini tumefanya hivi? Wacha tuwafuate tena tuwaregeshe katika nchi yetu. Wakawakuta wamepiga kambi hapo kando kando ya Bahari ya Shamu. Na walipowapata hapo wamepiga kambi hapo kando kando ya Bahari ya Shamu, wakasema basi tumewapata. Lakini kumbe Mungu ana mipango ya kuwamaliza. Haleluya, haleluya! Kumbe Mungu ana mpango wa kumaliza adui na Mwisraeli aendelee.